Ndio wakati ulifika wa kutuweka mbele za Mungu na kutuleta mbele za Mungu. Ehe.
Watakatifu,
Watakatifu
wasio na mawaa wala lawama.
wasio na mawaa wala lawama. Mawaa ni kiburi. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alithibitisha haya ili awalete mbele za Mungu watu wasio na kiburi, watu wasio na majivuno, watu wasiojiona ya kwamba wameweza kufanya mambo fulani. So watu kama hawa Yesu alithibitisha katika kufa kwake. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma Wakorintho, kuna Wakorintho na Mambo ya Nyakati. Kuna mahali ambapo maandiko yanasema ati macho ya Bwana hukimbia kimbia ulimwenguni ili kutazama wasio na nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu huwa anaangalia ni nani huyu ambaye hana nguvu, hana uwezo, hajiwezi. Ati ndio Mungu amuinue ili kuaibisha viumbe vilivyo na nguvu. Mungu anaangalia wadhaifu. Haleluya. So hao wadhaifu ni watu ambao hawana kiburi, wamedharauliwa, yani wamedhalilika. So watu kama hawa ndio Yesu alitaka kuwaleta karibu na Mungu, kwa maana ni watakatifu. Haleluya. Alafu kuna mambo anasema hapa. Ehe.
Mkidumu tu katika ile imani,
Tukidumu tu katika ile imani. Imani ambayo tumeisikia kwa Injili, imani ambayo tumeamini ya kwamba Mungu anaokoa, imani ambayo tumeamini ya kwamba Kristo alikuja kwa ajili yangu, akafa kwa ajili yangu, ameenda amerudi. Hiyo Injili hiyo, tukidumu katika hiyo imani,
hali mmewekwa juu ya msingi,
hali tumewekwa juu ya msingi wa Kristo. Kristo amekwisha tutangulia, so tunamfuata katika huo msingi ya kwamba yeye ni Kristo, tunamfuata yeye katika ya imani hiyo, tukidumu tu. Ehe.
mkawa imara,
Tukawa imara. Ambia mtu kuwa imara. Kuwa imara. Usiyumbishwe. Mwambie usiyumbishwe na mambo ya ulimwengu. Simama imara katika imani na katika Injili. Bwana Yesu asifiwe. Ati sisi tubaki kuwa imara, tubaki kuwa imara tu. Ehe.
msipogeuzwa na kuliacha tumaini
Tusipogeuzwa, angalia, tusipogeuzwa, kuna mambo yanakuja yanageuza wanadamu. Ufalme unakuja unageuza wanadamu. Wahubiri leo hii tunakuja, badala ya kuhubiri Kristo tunahubiri mambo mengine. Watu wanadanganyika kwa akili, watu wanamwacha Kristo, wanageuzwa. So tunaambiwa hapa kwamba tusipogeuzwa, Bwana Yesu asifiwe, na kuliacha tumaini, tumaini lako liwe kwa Bwana tu. Tumaini lako liwe kwa Bwana tu. Tumaini lako liwe kwa Mungu tu. Bwana Yesu asifiwe. Ehe, maliza.
mliosikia habari zake.
Ambao umekwisha kusikia habari ya Mungu, wewe ambaye umesikia tu Mungu anaweza, Mungu anaponya, Mungu anaokoa, umekwisha kusikia hivyo. Mtu asikuja akakwambia ya kwamba mimi leo hii sijui nimeambiwa, Mungu ameniambia nahitaji kufanyika hivi, inanipasa nifanye hivi, ameniambia tutoe sadaka ya kiwango fulani ili ya kwamba wewe uweze kukombolewa, ili ya kwamba ukapate kupona. Baki na tumaini katika Injili ya Kristo, ya kwamba Yesu ni Mwokozi wa maisha yangu, ya kwamba Yesu anaokoa, ya kwamba Yesu anaponya, ya kwamba Yesu ananipa amani, ya kwamba Yesu ananipa tumaini katika uzima. Fanya hayo maamuzi ya kubaki katika tumaini la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Simpigie Bwana makofi. Yaani usigeuzwe. Bwana Yesu asifiwe. Usiwahi kubali kudanganyika na kitu chochote. Haleluya. Kwa maana ukidanganyika, ukiacha njia ya Bwana, ukiacha njia ya Bwana, acha nikwambie, hakuna reverse. Hakuna reverse. Kuna Mkristo mwingine juzi ameniuliza, ni mshirika. Ameniuliza, mtu mwenye ameokoka na mwenye hajaokoka ni wote wako kwa neema, wanaishi kwa neema, ama ni yupi ambaye anaishi kwa neema mwingine aishi kwa neema? Na akanieleza walikuwa wanaongea na mchungaji na alikuwa kwa kanisa ingine. So walikuwa wanaongea na mchungaji na yeye anaambia mchungaji, hapana, Watu wote wanaishi kwa neema. Bwana Yesu asifiwe. So mimi nikamuuliza, mtu hajaamini Mungu anaishi vipi kwa neema? Neema ipo kwa yule ambaye amemwamini Kristo. Ndio maana Wakorintho imesema, enda utasoma Wakorintho wa pili mstari wa 6 kuanzia penyewe. Anasema na tusipokee neema ya Mungu bure. Yaani kuna wakati hiyo neema uko nayo itakuondokea, hautakuwa nayo. Tutamani kuokoka hutaweza. So neema inafanya kazi kwa yule ambaye amechukua hatua ya kuamini Kristo. Na anayetoka kwa neema, anayekataa kuamini, maandiko yanasema eti Mungu mwenyewe analeta nguvu ya upotevu juu yake ili apotee, asirudi katika hiyo kweli ambayo alikuwa ameijua na akaiacha. Na kwa nini Mungu akupe nguvu ya kuamini uongo? Ati ili Mungu mwenyewe akuhukumu katika hilo, usiwahi rudi. Usiwahi rudi. Ukijua Mungu na umkatae, Mungu anakupa nguvu ya kuamini uongo, huwezi rudi katika ufalme tena. Huwezi. Mtu asikudanganye ati ninaishi kwa neema na unafanya matendo ambayo hayampendezi Mungu. Mtu asikudanganye mpendwa, usidanganyike. Ati mwenye anajua kweli alafu aikatae kweli, yaani unajua Mungu anaokoa alafu umesema Mungu haokoi. Ukaenda kwa waganga, ukaenda kwa manabii, ukazunguka ukazunguka, ati Mungu mwenyewe analeta nguvu juu yako, nguvu ya kupotea, nguvu ya upotevu, ati upotee na upate kuamini huo uongo ili mwenyewe akuhukumu. Andika hiyo kitabu utasoma. Niseme nasema maneno yangu. Ni Wathesalonike wa pili. Wathesalonike wa pili. Hata ni ngumu kutamka. Thessalonian wa pili 2, soma ndoto kuanzia chapter 1. Uone vitu ambavyo Mungu anazungumza hapo. Uone ambavyo Paulo anawaambia Wathesalonike. Yaani umehubiriwa Injili, umesikia Injili, alafu umegeuka umesema umegeuzwa. Hapa tumeambiwa msigeuzwe. Na iwapo utageuzwa uamini uongo, hapa mpendwa, hauwezi rudi kwa Mungu. Utasema mimi nilikuwa nabii, nilikuwa mhubiri, nilikuwa mwimbaji, sawa, lakini sasa uko wapi? Uko wapi? Mungu atakuhesabia kuwa ushapotea na atakuhukumu ukiwa huko huko huko. Huwezi rudi. Kwa maana anasema mwanao Yesu Kristo aliwekwa msalabani mara moja tu, hawezi akawekwa mara mbili. Mkristo akiokoka umewekwa katika msalaba. Ukiokoka umewekwa katika msalaba na Yesu, umebeba msalaba. So Yesu hakurudi tena akabeba msalaba baada ya kufa, hakuna. Na hatarudi tena kubeba msalaba, alikwisha beba mara moja. Iwapo alibeba mara moja, kuokoka ni mara moja. Ni vile tu tunapungukiwa nguvu. Unaweza kuomba Mungu akuongezee nguvu pekee, lakini kuokoka ni once. Imani ulipoamini kwamba Yesu anaokoa ni mara moja. Kuokoka mara ya pili ni kumrudisha Kristo katika msalaba. Mungu anakasirika na hilo. Mungu hataki. Mwanangu alikufa mara moja, amini mara moja, okoka mara moja, fanya mambo yanayostahili mara moja. Ni mambo magumu. Eh? Bwana Yesu asifiwe. Ni mambo magumu. Pasipo Roho wa Mungu hatuwezi. Pasipo Roho wa Mungu hatuwezi. So majira ambayo Mungu ameweka mbele yako. Wale walikuwa hapa usiku niliwaambia kwamba mimi, Bwana Yesu asifiwe. Mimi sijui nitasemaje. Mimi si pastor. Bwana Yesu asifiwe. Mimi wanasema mimi si pastor. Na nilisema kwamba Mungu amesema kanisa liwe la kuomba. Na tumetenga muda wa kuomba Jumamosi, hiyo masaa ambayo nyinyi wenyewe mnachagua, mimi niwepo nisiwepo, pastor awepo asiwepo, maana kazi ni nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Kazi ni nyingi sana, kazi ni nyingi sana.
So tumesema kanisa liombe, tafadhali tuombeni. Wale walikuwa hapa usiku, wamekuwa hapa asubuhi, hakuna kitu wamepungukiwa, wako tu sawa. Kuna kitu wameongezewa. Haleluya.